Je, slogan ya One Term ni kelele za siasa tu au ni ishara ya mabadiliko makubwa yanayokuja mwaka wa 2027? Je, Rais William Ruto ataweza kuhimili presha hii au atakabiliwa na mtihani mgumu zaidi wa siasa tangu aingie madarakani? Leo tunachambua ukweli, nguvu, udhaifu na mustakabali wa siasa za Kenya.
Ati munasemaje? Ati Kajiado South munasemaje? Hapa ni one term. Wacha nione watu ya one term, one term, one term, one term, one term. Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Aishie asiishie? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Basi.
Neno one term limekuwa kauli inayotumiwa na baadhi ya wanasiasa na wananchi wanaopinga utawala wa Rais William Ruto. Kauli hiyo imeenea kwenye mikutano ya kisiasa, mitandao ya kijamii na mijadala ya kitaifa. Lakini swali ni je, ni kauli ya siasa tu au inaweza kubadilisha matokeo ya uchaguzi wa 2027?
Gen Z, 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 Gen Z.
Lakini sasa hivi president anasema kwamba sijui niende aje, uende aje, ulikuja aje kwani uende? Hiyo si uulize ile kitu ambaye iliyoko, tulimpatia kibarua akae miaka 5 na amelemewa kwa mwaka wa tatu, aende. Siku and clear. Si story nyingi tunasema tukiongea tu, oh, nataka niende wapi? Unataka kuja wapi? Kwani ulikuwa umetoka wapi kuja? Mahali ulitoka nenda hapo. Hatutaki story yako. Na unastahili ulitoka Sugui, sijui ni Sugui ama ni Sugua. Wewe nenda ukae huko, utapata ile kitu utapata huko. Na kuna jambo ambalo nataka kuambia. Mwizi wa kuku hawezi kuwa mwerevu. Nasifikishe zaidi hapo. Mwizi wa kuku hawezi kuwa mtu mwerevu. Na hiyo ndio sababu mko na hiyo shida hiyo. Mimi nimehama hapo.
Licha ya kelele za one term, Rais William Ruto bado ana faida kadhaa za kisiasa. Yeye ndiye rais aliye madarakani, anaendeleza kutekeleza miradi ya maendeleo, kujenga ushirikiano wa kisiasa na kuimarisha mtandao wa viongozi wanaomuunga mkono. Wafuasi wake wanaamini hayo yatampa nafasi nzuri ya kutetea kiti chake mwaka wa 2027.
Ati nimesikia jana ati wanasema, oh, unaona ule William Ruto halali amekonda eh. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa hapa Chwele, sasa niwaulize sasa, wewe watu mafala wamekula, mkiwaona, mi nataka niwaulize nyinyi wa jamaa, mnaongea juu ya mimi ku cut weight. I am intelligent to know when to cut down on weight so that I can concentrate on what I want to do. I am disciplined enough to know how much to eat so that I can stay alert. Nyinyi mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka, mumekula mpaka kichwa imevimba na kiburi. Na nataka niwaambie, tafadhali endeni muangalie, mjiangalie kwa kioo. Use the mirror. Mwende muangalie vile mmekaa, kichwa imevimba, tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati. Tafuteni gym kwanza, muende mufanye exercise kidogo na mupunguze kukula chakula mingi, ndio muwache kulala kwa huko kwa mikutano. Hata mnaharibu hewa huko mkutano mkiwa mumelala bure kabisa. Watu wa Bungoma hoye! Bungoma hoye! Hawa watu ni bure ama si bure? Ati hawa watu sasa ndio wanajaribu kushindana na mimi. Hawa watu ni bure bwana. Iko nchi gani watu kama hawa wataendesha? Those people have no idea where to take this nation. Tulitoa hii nchi ikiwa uchumi imesambaratika, tumeimarisha uchumi. Kilimo ilikuwa imesambaratika, tumeinua kilimo. Elimu ilikuwa imepotea, tumerudisha elimu. Soko ndio tunajenga, barabara ndio tunajenga, affordable housing tunajenga, afya tunasimamia. That is how we are changing Kenya. Nyinyi watu bure kabisa, watu wa sijui upinzani gani. Chwele hoye! Hawa watu si nitawanyorosha asubuhi jameni? Tutapatia watu kama hawa nchi yetu? Wezi tutawapatia nchi yetu? Cold blooded murderers watu tutawaachia nchi yetu? I want to tell them, si nyinyi mlisema mnataka twende hiyo barabara? I am ready for you guys. Kama wanataka twende hiyo barabara, niko tayari, kwa sababu 1% of my time I will deal with you.
99% of my time I will serve the people of Kenya, transform our nation, take our nation to the next level. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Mnasema tuendelee na maendeleo, tujenge barabara, tujenge masoko, tuweke affordable housing, tupange ajira hawa vijana, tupange matibabu, soko yenu ya Chwele iendelee. Wangapi wanasema tuendelee na kazi jamani? Wanasema tuendelee na kazi. Kwa hivyo Chwele mnasemaje? Ati Chwele mnasemaje? Ati Chwele mnasemaje? Ati Chwele mnasemaje? Hebu nione tutam, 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 tutam ya Chwele.
Hata hivyo, serikali imekuwa ikikabiliwa na ukosoaji kuhusu masuala mbalimbali, ikiwemo hali ya uchumi, gharama ya maisha na mijadala ya kisiasa. Wachambuzi wa siasa wanasema jinsi masuala hayo yanavyoshughulikiwa yanaweza kuwa na athari kwa maoni ya wapiga kura kuelekea uchaguzi mkuu.
Because you've taken a position, anything presented by this government is bad. Anything presented by opposition is good, or vice versa. So there are people in government who will never see anything wrong with government. Even when it's hitting you in the face. There are people in opposition who will never see anything wrong with opposition, even when it is right in your face. Now, that can't be leadership. You have to be able to sit here and say, enyewe, government, hapa, hapa mmeanguka. And it's always easier when you criticize from inside. Right now, the reason I'm being hard is because I'm in Jubilee. If I was not in Jubilee, telling Jubilee that you guys, your institutions are bad, you are about to withdraw a candidate, people will be like, how is that your business?
They would dismiss you.
Yes, how is that your business? So the people, for you to grow and reform anything, criticism, the best criticism is done from inside. So in opposition, we need people saying, man, our narrative can't be one term. That can't be what we're selling to Kenyans. It might be attractive, it might be fun, but kuna pahali tutachengwa. Kuna pahali tutachengwa tu, because kuna pahali Ruto atafika 2027 hapa kabla ya elections aseme, mi narudi one term. Si mnataka one term?
So he has used that one term.
Narudi one term.
That's it.
Na ni guarantee. Constitution inasema mimi yangu peke yangu ni one term.
Historia za Kenya inaonyesha kuwa uchaguzi hauamuliwi na slogan pekee. Ushirikiano wa kisiasa, kampeni, sera, ushiriki wa wapiga kura na hali ya nchi wakati wa uchaguzi ni mambo yanaweza kuwa na mchango mkubwa katika matokeo ya mwisho. Hilo litajulikana uchaguzi utakapofanyika. Nikiripotia Nation Alert TV, ni Jasper Matara.